Khiana, hakuna kufanyiana khiana.
Shida kubwa leo, biashara twazifanya hazibarikiwi, kwa sababu ndani ya biashara pana dhulma zaendelea. Nilieleza kwa urefu leo baada ya dhuhuri Masjidul Khairat, nikasema lau watu wafanya biashara kwa njia ya uaminifu, basi tutabarikiwa. Unakuta mtu anafanya biashara, pengine anauza tujalie maharagwe, basi unakuta juu ni mazuri, chini ni mabaya. Au wauzaji makaa ndio wenyewe tabia hii sana. Utakuta juu amekuwekea makaa mazuri sana, lakini chini ungaunga. Ni dhulma. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama kiliwahi kuleta chakula ndani ya chombo, ima gunia au kapu. Akitizama juu anakuta kiko vizuri kabisa, akitia mkono bado maji maji. Mtume akasema, man ghashana falaysa minna, atakaye kutudanganya si katika sisi. Usifanye biashara namna hiyo, usifanye kazi ya kudhulumu, hutobarikiwa. Kama wewe una kazi yako, una duka lako, ndugu yangu, fanya kwa njia ambayo inayotakiwa. Mtu ametaka kilo ya sukari mpimie, lakini sio unachukua mezani za ujanja. Siku hizi kuna mezani za ujanja, unapimiwa ni kilo 1 katika mezani hiyo, ukienda katika mizani nyingine ni kilo 1 kasorobo, robo mzima ameichukua, robo mzima ameichukua. Utabarikiwa vipi? Au hivi sasa kuna kazi ambazo zimekuwa ni za kutegea. Hivi sasa unakuta mtu anafanya kazi ya biashara, ukifika mwezi wa Ramadhani ukuta vitu vimepanda bei, nguo zimepanda bei, chakula imepanda bei. Ukiuliza, je, sokoni vitu vimepanda bei, ushuru umepanda bei? Anakwambia la. Sasa mbona umepandisha wakati bei ni ile ile ya kawaida? Kwambia sasa ni wakati wa Ramadhani, pesa zipo. Hii ni biashara ambayo haitakiwi na ni kazi ambazo si haki za kufanywa kwa njia ya namna hii, kudhulumiana. Kwa hivyo Uislamu unataka sisi tufanye kazi ambazo zimeruhusiwa. Kuna kazi hazifai, tumeeleza. Kuna kazi ya ukulima fanya, kuna kazi ya ufugaji fanya, kuna kazi ya useremala fanya, kuna kazi ya kuuza vitu fanya, kazi ambazo zitakuwa ni nzuri. Kama kazi ina riba hufai kufanya kazi yoyote. Kazi ya benki Muislamu ni haramu kufanya. Tuambiane ukweli, kazi ya benki ni haramu kwa Muislamu kufanya, madam ndani yake kuna riba. Kama ni benki ambazo ni za Kiislamu hazina riba, fanya, haina shida. Lakini kama ni hizi benki zetu zenye riba, Muislamu ni haramu kufanya, makosa, na atapata madhambi na yuwa la haramu. Au kazi ya rushwa, hongo, utakuta mahitaji matrafiki wale wamekaa njiani, ukipita hongo, ukienda kule kwa jaji naye ni hongo. Ni haramu Muislamu kufanya kazi ya rushwa, kazi ya hongo. We kazi yako umekaa tu, mwenye gari maskini hana kosa lolote, wachukua 50, 100. Hiyo 50 kama ungepeleka kwa maskini na mayatima ungewasaidia wangapi? Lakini imekuwa kama ni lazima sasa, ukipita lazima utoe hongo. Wewe unailazimishwa kwa Mungu utasamewa, kwa sababu usije ukapata madhara makubwa, lakini wewe unaichukua lile hongo utapata madhambi. Wewe kama Muislamu, kazi kama hiyo usitafute, kazi kama hiyo haifai kuifanya. Au pengine ni kazi za haramu, vitu vilivyoharamishwa, mfano kuuza pombe. Mtu ameajiriwa kazi yake ni kuuza pombe, Au kupeleka gari ambazo zimebeba chupa za pombe ni haramu kwa Muislamu. Au pengine kwenda kupeleka watu baa ni haramu kwa Muislamu, kwa sababu ile kazi imekatazwa na sharia, na kila ukifanya wapata madhambi na wala riziki ya haramu katika sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo hufai kufanya kama kazi hizo, kazi ambazo zimekuwa ni sababu ya wewe kula haramu. Mtume anasema kullu lahmin nabata min harami fannaru aula lahu, asema kila nyama itakayokuwa ni yenye kumea kwa njia ya haramu, basi ni lazima iingie motoni. Usione wewe kwenda kufanya kazi hizi za haramu, sitapata. Ndugu yangu, utapata duniani, lakini bado akhira hujapata kitu. Na kile unachokula na unachowalisha watu wako ni cha haramu. Kwa hivyo tufanyeni kazi ambazo zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye kazi ndani yake kwa muasi Allah. Au kina mama wanafanya kazi ambazo ni za kujiacha uchi, mtu alipiga mapicha, mtu akwenda mbele za watu kucheza, ni haramu kazi kama hizo. Usikubali mkeo, binti yako au ndugu yako kufanya kazi kama hiyo. Au si kazi, wenda kukata viuno mbele ya wanaume, wenda kujipiga picha mbele za watu, haifai na ni haramu katika sharia. Na wewe kama mume kama utasababisha jambo kama lile lifanywe na mkeo na ndugu yako, utapata madhambi. Tafutie kazi, zipo kazi nyingi za kina mama kufanya, kama ni uchoraji, ni upambaji wa biharusi, kama ni kuuza vitu, mahamri, viazi, zote ni kazi ambazo hazina shida, lakini usichague kazi ambayo itakuwa haimridhishi Allah. Utakuwa wafanya na huna baraka ndani ya kazi kama hiyo. Kwa hivyo chukua kazi yoyote ambayo itakhalifu amri ya Allah, hata kama sijaitaja, hufai kuitekeleza, hufai kuifanya. Na pana sifa za wafanya kazi. Tapenda nieleze baadhi ya sifa ambazo yatakiwa watu wenye kufanya kazi wawe nazo. Tuanze kwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alipokuwa ataka kupatiwa kazi na yule mfalme wakati yuko Misri, alitaja sifa mbili za mfanyakazi muhimu. Alisema inni hafidhun alim, inni hafidhun kisha alim. Alitaja sifa mbili. Ya kwanza, mimi ni mwenye kuhifadhi, yaani ajua yale mali namna yatatumika vipi na watu gani watapewa na kiasi gani. Ni mtu ana rekodi kamili, kwa sababu Misri wakati huo ilikuwa ndio nchi ambayo kwamba inayotegemewa katika chakula, ambayo ina uchumi mkubwa wa nchi. Ni kama kusema hapa Kilifi Town ndio sehemu ambapo pategemewa na wengi. Sasa Misri ni hivyo hivyo, kuna watu wanatoka vijijini, kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakwenda Misri kutafuta chakula. Sasa lazima anayechukua kazi ya kusimamia idara ya chakula au kwa lugha ya sasa wizara ya chakula, mpaka ni mtu awe na hifadhi, ajue ndani ya Misri kuna watu wangapi, ajue watu wanaotoka vijijini ni wangapi, chakula kinachohitajika kutoka ni kiasi gani, kinachotakiwa kubakia katika hazina ni kiasi gani. Akawa ana rekodi kamili, akawa anayajua yote, na ndipo ikasemekana wakati ilipotokea njaa, basi Misri haikupatwa na njaa. Wakati ilipotokea njaa, ikawa sehemu nyingi watu wanalalamika njaa, lakini Misri haikuwa na njaa.
Kwa sababu aliyepewa kazi hiyo Nabii Yusuf alikuwa ashakuwa na rekodi kwamba kuna miaka itakuja ni njaa. Hivi sasa sisi tuna chakula chingi, acha tujipange. Kujipanga ni muhimu pia, sio kwamba unapewa chakula unakitumia kwa israfu. Jipange, kwa sababu kuna wakati utakuja utahitaji, na wakati huo ukihitaji chakula huna, au kuna wakati utakuja ni wa njaa, utapata shida. Sasa Nabii Yusuf alikuwa ashapanga hiki chakula, wacha tukitumie kwa namna hii, kwa miaka itakayokuja, ikiwa pengine kuna ukavu, kuna ukame, basi pana chakula tumeweka kwenye stoki, pana chakula tumeweka, tumekihifadhi, kitasaidia wakati ule ambao ni wa njaa kwa watu watakaokuja na watu walioko Misri. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kuwa wewe kama mfanyakazi uwe ni mwenye kuhifadhi. Umepewa mali za watu, umepewa biashara ya mtu, basi kuwa na rekodi. Bana, kumeletwa chakula kiasi fulani, bana, kumeletwa simiti kiasi fulani, bana, kumeletwa unga kiasi fulani, umeandika na tumeuza kiasi fulani, faida yetu ni kiasi fulani. Ndipo utakuwa wewe ni mwenye kuwa mfanyakazi mzuri. Na hata siku ambayo yule bosi wako ataanza kupigia kelele, biashara yangu kadhaa, utamwambia njoo angalie, sijaiba. Maanake inapatikana matatizo mara nyingine, ukasingiziwa wizi, kumbe biashara wewe hujaiba, ima ni watoto wake wametumia vibaya au ni yeye mwenyewe tajiri ametumia vibaya. Sasa siku amekuletea kompleni yoyote, unamwambia soma kitabu hiki, mwezi fulani, mwaka fulani, tarehe fulani, ulitumia kiasi fulani, kiliingia kiasi fulani, faida kiasi fulani. Hana jambo la kuweza kulaumu, wala hawezi kuachisha kazi kwa hilo, na akikuachisha itakuwa amekudhulumu. Lakini kama huna rekodi, akikwambia umeniibia mwezi ujao, utabidi ukubali na hujaiba, lakini utajitetea vipi? Kwa hivyo ni lazima mfanyakazi uwe na hifadhi, uwe na rekodi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, asema Ali, Nabii Yusuf asema ni mjuzi. Ni lazima wewe kama mfanyakazi ujue kazi unayoifanya. Nabii Yusuf alikuwa anaijua kazi anayoifanya, kazi ile ya kuhifadhi mali, kazi ile ambayo kwamba ya kugawanya chakula anaijua. Sasa na wewe kama wataka kufanya kazi, je, kazi utakayoifanya waijua? Wataka kufanya kazi ya udaktari, ndugu yangu, udaktari uliokuwa utapiga sindano za sumu watu uwe, utaua watu, unawapatia watu dawa za kuwatibu, kumbe ndio za kuwamaliza. Unataka kuwa dereva, ndugu yangu, wajua kupeleka gari, wapewa gari waingiza kwenye mitaro na ua watu, hujui kupeleka. Wataka kuwa sarumala, huisi hata kushika msumeno, waja kujikata vidole. Wataka kuwa mkulima, hujui kushika hata jembe, wajikata vidole za miguu. Wataka kuwa mchinjaji, hujui namna ya kuchinja, waanza kujikata vitanga vya mikono. Sasa kitu au jambo utakalo kulifanya, kazi unayotaka kuifanya, basi hakikisha unaijua, ndipo pale utaifanya kazi inapotakiwa, ndipo pale utaifanya kazi vizuri. Leo matatizo mengi yaliyopo ni kuwa watu towapa kazi hawazijui. Tamkuta mtu amepewa kazi ya udaktari, haujui daktari zaidi, atakuuliza wewe mgonjwa, haya, una maradhi gani? Waumwa na kichwa, tumbo kidogo. Sasa lile utakalomweleza ndio atakupa dawa. Ukimwambia una tumbo, pengine hata maradhi yake si tumbo, asikia tu, Atakupa dawa ya tumbo na huna tumbo, kumbe ashakumaliza. Na ndiyo hali ambayo kwamba inaotuumiza wengi, kwa sababu ile kazi mtu haijui, ameona ni kazi napata pesa, acha nifanye. Ndio unakuta mashakili ni mingi. Badala tufanye kazi twende mbele, watu kazi wanapewa hawawezi kuzifanya, na wakizifanya wazifanya sivyo. Leo tembea uangalie hii misikiti midogo midogo inayojengwa, utakuta misikiti inaufa yote, misikiti inaufa. Aliyotengeza ni fundi, aliyobeba tofali na simiti ni nani? Kibakwa. Kwa nini inaufa? Tujengeni tu bana, haraka haraka tumalize twende zetu. Hana ujuzi wa kuwa hiki kitu angalau kikae miaka 10, afanya tu haraka haraka amalize ende zake. Ukienda katika mambo mengi utakuta bado yana upungufu. Twalia katika ukulima, hatutaki kujifundisha ukulima. Vyakula imekuwa mpaka tuletewe kutoka mbali, hatuna mashamba. Kwa nini tumeyaweka haya mashamba tusiyalime? Sasa ni muhimu katika kazi unayoifanya ujifundishe. Ndio leo utakuta walimwengu wameweka kila kazi utakayoifanya uende ukajifundishe. Ukitaka udereva utakwenda ujifundishe upewe leseni. Ukitaka uvuvi utajifundisha, ukulima utafundishwa. Kila kazi umewekewa lazima ujifundishe, tena zingine upewe na shahada, uthibitishe kweli uko vizuri, kwa sababu ya kukufia usije ukafanya kazi usiyoijua, badala ya kuleta faida kwa umma ukaleta hasara, badala ya kusaidia ukaleta madhara. Kwa hivyo tuwe na ilmu katika lile ambalo tunalolitekeleza, na ndio ukakuta hata kazi ya dini, manabii wakichaguliwa Mungu anawapa ilmu. Manabii wakichaguliwa Mungu awapa ilmu, awapa vitabu, wasije wakiwa ni wajinga. Kazi ile wanaoifanya ni ya Mungu, yanahitaji ilmu, yahitaji maarifa, yahitaji kujua. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapatia ilmu ya kutambua ile kazi wanaoifanya. Ajabu ni kazi ya dini, watu kila mmoja ataka kuifanyia. Nakuta mtu ameingia kiblani waswalisha Suratul Fatiha, ukadhania ni majiwe ya rufa, aigonga kweli kweli, aiponda. Ndugu yangu, kaifundishe ndio ingie kiblani uswalishe. Au ataka kuhutubu hivyo, aya na hadithi zinazosoma juu, chini, mbele, nyuma, hazijulikani. Asema maneno mengine hata hayana maana. Kwa nini usichukue muda kwanza kujifunza, kwenda kusoma, ili kisha ulifanye jambo la dini? Mambo ya dunia yote tumewekewa, ni sharia mtu ujifundishe. Kwa hivyo na jambo la dini pia ujifundishe. Wataka kuzungumzia masala ya fiqh, jifundishe. Wataka kuzungumzia tarehe na sera za mitume, jifundishe. Usije ukatolea visa vya jua ukisema ni visa vya manabii. Usije ukatutolea fatwa za ajabu ajabu ukasema ndio vilio kwenye vitabu, kumbe ni wewe. Kwa hivyo ni muhimu jambo lolote tunalolifanya tujifundishe. Hizi ni sifa mbili ambazo zilikuwa kwa Nabii Yusuf. Twende kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wakati alipokuwa amekwenda kwa Nabii Shuaib sehemu za Madian, akawasaidia wale wanawake kuwanyweshea maji kwa kisa kirefu, akaondosha lile jiwe katika kile kisima, akawapatia mbuzi zao na kondoo zao maji, kisha wakarudi kwa baba yao. Wale mabinti wawili walikuwa baba yao ni Nabii Shuaib, wakampatia habari yote. Manake alishangaa, mbona mmerudi mapema? Kaambia tulikwenda kule tukamkuta bwana, mashallah, alikwenda akachukua mbuzi zetu, kondoo, akazipeleka kwenye kisima, akazinyesha maji, tukaweza kurudi mapema.
Nabii Shuaib akashangaa, ni mtu aina gani huyo? Mtu ana hisani, kwa sababu pale katika ule mji ilikuwa hakuna mtu mwenye kufanya kazi hiyo, lakini huyu mtu aliyekuja bila shaka si mtu wa mjini, ni katika watu wageni. Akataka Nabii Shuaib akataka aitwe amuone ni mtu gani. Akamtuma mmoja katika binti yake, akaenda mpaka kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita, akamwambia babangu anakuita. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu anataka kukulipa wema uliotutendea kwa kule kwenda kunyesheza, kwenda kuwapatia maji mbuzi wetu, kondoo wetu. Basi akaondoka Nabii Musa, na yule mwanamke alikuwa yuko nyuma. Mwanzo alikuwa mbele, akamwambia kaa nyuma, kwa sababu shetani anaweza kuleta mambo. Na hapa ni mahala muhimu sana vijana, hasa wale ambao watapewa bahati za kikazi, wasitumie ni muda wa kudanganya wasichana za watu, au ni nafasi ya kuchezea mabinti za watu. Stara ni muhimu, kuheshimu mabinti za watu ni muhimu. Ni bora utafute mke uoe, sio na kazi nzuri, una gari, basi leo msichana huyu, kesho msichana huyu, unachezea mabinti za watu, ni makosa. Sasa Nabii Musa amwambia kaa nyuma, acha mimi nitembee. Ikiwa nimekosea njia, basi nikuakijiwe nirushie, yaani nionyeshe ni upande huu. Wakaenda mpaka wakafika kwa Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam. Nabii Shuaib akamwona yule bwana, akajua huyu bwana ni mgeni, akamuuliza umekuja kufanya nini? Akaeleza habari yote kwamba kule Firauni ataka kuniua na mimi nimefanya kadhaa nikakimbia. Akamwambia usihofu, la takhaf, usiogope, najauta, wewe umeshaokoka hivi sasa, kaa tu hapa. Binti mmoja akatoa kauli, inna khaira man istajarta qawiyyun amin. Akamwambia baba, istajiri, mwajiri, fanye huyo ni katika wale wafanyakazi wetu. Kisha akamsifu na sifa mbili, inna khaira man istajarta alqawiyyun amin. Sifa ya kwanza, mfanyakazi awe qawiyun, ana nguvu. Umeajiriwa kibarua, je, unaweza kukifanya? Wataka kufanya kibarua cha kukoroga simiti, waweza kukoroga simiti? Waweza kubeba gunia la mchele? Isijekuwa wewe pengine ukijipima wajikuta kilo zako pengine 30, waja kubeba gunia la kilo 50, utaanguka nalo? Huwezi. Wabeba simiti ambayo ni nzito na kilo zako haifiki hata simiti. Unao nguvu ya kuifanya kazi ambayo unayoitaka? Kuna wengine hawana ujasiri ya kutibu watu majeraha na nini. Kwa hivyo usichukue kazi kama hiyo, unao nguvu ya kuifanyia kazi hiyo. Au unataka kufanya kazi ya spaki na nini, ndugu yangu, wazijua kazi hizo, una uwezo wa kuzifanya? Pigwa na shoti urushwe kama kijungu. Sasa ni uangalie kazi ambayo utakayoiweza, usichukue kazi ambayo huiwezi. Moja katika sifa ya mfanyakazi ni awe anaiweza ile kazi atakayoifanya. Kazi yoyote, kama ni kazi ya kampuni, kama ni kazi ya duka, kama ni kazi ya barabara, kama ni kazi ya ujenzi, ni kazi ya useremala, jiulize, waiweza? Wataka kazi ya kuzamia, ndugu yangu, iweze, utakufa maji wewe. Wataka kazi ambazo huziwezi, huzijui, utapata shida. Lakini ukichagua, mashallah, mimi bana katika kazi na uweza, kazi yangu bana kusomesha, nipa kazi ya kusomesha, kusomesha. Lakini uchukue mimi unipe kazi za kwenda kupeleka ndege, hata kuiwasha sijui, si kazi ambayo unaziweza.
Lakini mwingine hiyo kazi ndogo tu kwake. Ukimpa kazi ya kusomesha hajui. Sasa kila mmoja hata Mungu pia amegawanya hizi kazi. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya kazi hii, huyu mwingine ana uwezo wa kufanya kazi hii. Hii yote pia ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliwahi kuzungumza nikasema, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sote matajiri, nani angeweza kufanya kazi mwenzake? Kuna jamaa mmoja niuliza, ustadhi, hivi kweli mbona Mungu si atufanye matajiri? Nikamwambia Mungu hashindi kutufanya sote matajiri. Hapa sote Mungu akitujalia ni matajiri, atakayekuja kufanyia msikiti nani? Atakayekutengeneza hii feni ikiharibika nani? Kule pengine chooni mifereji imeharibika, atakayetengeneza nani? Hakuna, kwa sababu kila mmoja mashallah ana nyumba yake, ana gari yake, maisha mazuri. Sasa Mungu mwenyewe ameweka, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Mungu amegawanya, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati, amegawanya maisha kila mmoja kwa daraja. Kwa hivyo na kazi kila mmoja ziko zile anazoziweza, ziko ambazo kwamba haziwezi. Kwa hivyo mahala unapoona mimi naweza fanya, huwezi, usiwe hazidi, tafuta mwenzako mpeleke, lakini usifosi ukalazimisha kufanya kazi usioiweza, hutotengeneza, utaharibu. Sifa nyingine ni amini, ni kuwa mwaminifu. Sifa ya mfanyakazi yatakikana awe mwaminifu. Ni muhimu sana katika kazi ulioajiriwa uwe mwaminifu. Umepewa pesa za watu, umepewa mali ya watu, pengine umepewa gari ya mtu, kuwa mwaminifu katika ile kazi. Sio umepatiwa gunia ya unga, gunia ya mchele, unachukua kilo 10 weka nje huko. Kilo 10, kilo zingine ndo waziuza, kilo 40 wauza, kilo 10 waeka, kisha waja kumwambia ajua kilo 10 ziliharibika, nilizitupa. Kumbe kilo 10 umejiwekea wewe huko. Au pengine waje umepewa pesa ya watu, watumia pesa ya watu, wasema imepotea. Kukosa uaminifu ndiyo sababu kubwa ya leo watu kukosa kazi. Ndugu zanguni, ukichunguza 80% utakuta watu wamekoseshwa kazi kwa kukosa uaminifu. Huo ndio ukweli. Mtu amejichuma, amefanya kazi, akuajiri wewe, leo waja kumtapeli. Mtu amekuajiri kwa huruma, kwa mapenzi, amekuweka kwenye kazi yake, badala ufanye kwa uaminifu, unakosa uaminifu, unapoteza mali za watu, unatumia ovyo mali za watu. Mwenyewe akija tajiri kutaka hesabu tena unakuwa na mkali. Kwani kila kimoja kipotea nini? Zako wewe. Ikipotea nini? Ameifanyia kazi jasho lake, lazima akuulize. Sasa ndio umekuta wengi hivi sasa walalamika hakuna kazi, na wakipewa kazi hawana uaminifu. Mtu achukua pesa aenda kuhonga wanawake, mtu achukua pesa aenda kwenye mastarehe yake, mtu achukua pesa azipoteza kwa njia ambayo kwamba za hamasa tu, mpaka yule bwana mara nyingine akipiga hesabu akiona vile hasara aliyopata, asema ndugu yangu, tusitete mimi na wewe, nenda zako kwa amani. Lakini ushamtia hasara. Hakuna mtu ambaye mwingine atakuajiri kama si mwaminifu. Ukishatolewa hapa si mwaminifu, mwingine akishasikia asema kutosha, ameshamtia hasara yule, na mimi sikuajiri, kaa hivyo hivyo. Utabaki kupiga kelele, jamaa, hatuna kazi, hatuna hivi, kwa sababu wewe hutaki kazi kwa kuwa huna uaminifu.
Lakini kama ulikuwa na uaminifu, ndugu yangu, huwezi kukosa kazi, huwezi. Na si lazima kazi za kuajiriwa bwana. Siku zote mimi nasema usisubiri kazi ya kuajiriwa. Hata wewe unaweza kufanya kazi yako mwenyewe binafsi. Wewe kama unajua kuvua, tafuta nyavu, nenda ukavue, usingoje kuajiriwa. Wewe kama unajua ukulima, tafuta jembe ukalime. Wewe kama wajua kupeleka gari, tafuta gari upeleke. Usingoje kuajiriwa mpaka ofisini, ati uonekane ni bwana mkubwa, umevaa tai, umevaa buti, umevaa soksi, ndio onekana wafanya kazi. Aisha, fanya kazi yoyote ambayo utaweza kupata uhalali wako, lakini uwe na uaminifu katika kazi. Nikimalizia katika kazi, sifa nyingine ni al-itqan. Itqan maana yake ni kufanya kazi kwa njia nzuri. Inna Allah yuhibbu an yara 'abdahu inna Allah yuhibbu idha 'amila ahadukum 'amalan an yutqinahu. Mtume anasema apenda Mwenyezi Mungu kumwona mmoja wenu anapofanya kazi basi aifanye vizuri. Mtu amekupatia simu mtengezee, basi usiende ukaharibu na vingine, mtengezee kwa njia nzuri. Maanake mafundi leo kama hutakaa kuwatizama wewe, kama umewapelekea shida ni spika, basi haitokuwa ni spika tu, atatoa na lingine, au pengine atakubadilishia spika ile nzuri aichukue yeye, akutilie feki wewe. Yataka kazi ukipewa, ndugu yangu, ifanye vizuri, wajibika nayo inavyotakiwa. Au hao sarmala leo waweza kupelekea mtu tena mbao mzuri, bana tengezee kitanda, tengezee kabati, mbao hii, mbao ni bei ghali, anaichukua ile mbao yako anaiweka kando, anachukua mbao feki feki anakutengenezea. Baada ya miaka miwili au mwaka mmoja, unaona kabati lako laanza kuingiwa, unakuta kitanda chako kimeanza kuliwa na wadudu. Nini? Kumbe amekuchukulia mbao ambao kwamba si mzuri, ile yako ameichukua, pengine ameiuza au amemtengenezea mwingine kutafuta pesa zaidi. Kwa hivyo ukipewa kazi na mtu, ndugu yangu, ifanye kazi kwa njia nzuri zaidi. Umepewa kujenga msikiti, jenga kwa njia nzuri zaidi. Umepewa pesa ununue busati, usinunue busati ya leo na kesho, pesa waweka mfukoni nyingine, ununue busati nzuri zaidi. Umepewa kazi, pesa ya kusaidia mayatima, tafuta mayatima wasaidie, usichukue watu ukapiga picha ukapeleka. Yatakikana kazi ukipewa kuifanya, ifanye kwa njia nzuri zaidi, usifanye kwa kuwa upate wewe zaidi. Siku hizi watu wafanya kazi kwa kuwa wapate wao zaidi. Unaweza mtu kumpa pesa amfukulie kisima, pengine ukampa 300,000, basi pesa atakayotumia pengine 100,000. Kafukua tu kisima cha tambarare, kumaliza maliza, 200,000 aziweka mfukoni. Kile utakachochukua si chako, utambue ni mali na ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni dhulma umewadhulumu wale ambao kwamba uliendewa wasaidie. Sasa ni lazima tufanye vitu kwa itqan, kwa njia ambayo kwamba ni nzuri, kwa njia ambayo kwamba inayotakiwa. Watu wanagharamika ndugu zangu, watu wanatoa pesa zao kufanya mambo mbalimbali, hata kama ni mambo ya kijamii. Ziangalieni barabara zinazotengenezwa, ziangalieni mahospitali, utaona pesa zinazoliwa ni nyingi kuliko zinazofanyiwa kazi. Lau kama ingekuwa kila mmoja amechukua wajibu na ana itikani katika lile analofanya, ndugu zanguni, tungekuwa katika hali nzuri, tungekuwa katika hali ya kupendeza. Kwa hivyo tufanyeni kazi, Uislamu unataka tufanye kazi kwa njia mzuri, kwa njia ya kupendeza, kwa njia ambayo kwamba itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wanaopata kazi basi wawe ni wenye kuwasaidia wasiokuwa na kazi. Tusipende kuombaomba mitaani. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja aliingiwa na mtu ombaomba, akampa siku ya kwanza, siku ya pili. Kisha Mtume akamwambia, wewe bana, chukua shoka, chukua shoka hili kakate kuni uje kuuza, ni bora kwako kuliko kuombaomba mitaani. Nenda kavunje kuni, chukua shoka uvunje kuni uuze upate halali yako, ni bora zaidi kuliko kuja mitaani kuombaomba. Leo imekuwa Ijumaa, kuna watu watembea madukani waombaomba. Ndugu zanguni, Uislamu si dini ya kuombaomba. Hakuna kwamba Ijumaa watu watembee waombe. Uislamu unataka watu wafanye kazi. Wewe ni barobaro, fanya kazi. Wewe ni msichana, fanya kazi. Wewe ni mzee, una uwezo, fanya kazi. Usikae tu, wala usiseme basi kazi hakuna na kama maskani. Kazi zipo, ni kwa wewe hujataka kazi. Hata wewe mwenyewe waweza kumfanyia kazi. Weka mahala, uza juisi, uza njugu, ni kazi. Lakini itakuwaje mimi kama mimi nielekane wafanya kazi? Ndio tumebakia twalalamika. Ndugu zangu, tufanyeni kazi kutafuta halali. Talabul halali faridatun ba'da alfaridha. Mtume asema kutafuta halali ni faradhi baada ya faradhi. Ndio ukakuta hata wale wema walikuwa wakifanya dawa zao. Alimamu Nawawi alikuwa akifanya kazi ya dawa, kazi ya utunzi wa vitabu, na alikuwa akifanya kazi ya kuuza duka. Alimamu Abu Hanifa alikuwa akifanya kazi ya dawa, ilmu, na huko anauza vitambara, fanya biashara. Na wema wengi ambao kwamba walikuwa wakifanya biashara zao, wakifanya kazi na huku wakifanya dawa, wakifanya ibada. Nikimalizia, siku moja Sayyidina Umar radhiallahu anhu arda aliwakuta watu wamekaa tu, Mungu tupe riziki. Sayyidina Umar akawaambia, nendeni mkafanye kazi, msione mbinguni kuna dhahabu na fedha zitashuka. Usiwe na fikra hiyo, kafanye kazi, kisha muombe Allah akubarikie katika kazi yako, Allah akufungulie katika kazi yako. Lakini usikae tu ukakaa tu huna kazi ya usiku wala mchana unaofanya, kisha ukasema Mungu anateremshia riziki. Mungu atakupa riziki, haikataliki hiyo, inna Allahu huwa razzaq. Lakini Mungu ameweka na sababu, kwani hata watu kuongoka ingeshindikana gani? Mungu amesema watu waongoke, lakini mbona ameleta manabii? Allah subhanahu wa ta'ala ameleta manabii wafanye kazi ya dawa kuongoza umma, na ilikuwa anaweza Mungu akasema wewe nyote kweli Waislamu, ingeshindikana? Haishindikani kwa Allah, lakini atuonesha pana asbabi, pana njia ambazo kwamba yataka tupite ili tumfikie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na hii pia ni moja katika njia ambayo ya kutafuta riziki ya Allah. Tufanye kazi, tufanye biashara, tufanye miamala kwa kwamba ni nzuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atatubarikia na atatufungulia na atatusaidishia mambo yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika zile alizotupa. Wale wasiokuwa na kazi Allah wapatie kazi za kheri, na wale aliowapatia kazi Allah wabarikie katika kazi zao, na wale wenye shida Allah waondoshe shida zao, wagonjwa Allah wapatie tiba, Wale ambao kwamba wenye mambo mazito Allah wasaidie, wasioolewa waolewe, wasiooa wapate wake wawaoe, na yale ambayo kwamba ni shari Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshe, ya kheri Allah atuletee, neema, baraka, vyakula Allah atuletee, na atupatie msimamo katika dini, na atupatie uwezo wa kuweza kufanya ibada na kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka kuweza kumalizika. Mpaka hapa nitakoma. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود أبدا وأبدا، المعبود المقصود دائما سرمدا، المسلم لمن أطاعه وأطاعه ومددا، يغفر الذنوب ويستر العيوب ويفرج الكروب ويكون للمؤمنين مرجعا وسندا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي لم يزل إلها واحدا فردا صمدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي ارتضاه عبدا اصطفاه حبيبا وسماه محمدا، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما أبدا.
Allahumma salli
أما بعد، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli alayhi.
tunarudi kuweza tena kurudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye amekwenda kutupa taufiki na kuweza kuhudhuria tukawa ni kutekeleza ibada ya alasiri, vile vile tukajifunga safu kwa ajili ya kusikiliza durusi ambazo kwamba tunaendelea nazo katika kipindi kama hiki. Hiyo ni katika neema na sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillah, na kwa wingi na tuwe tunafikirisha matendo yaliyo mazuri yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mgeni wetu, shekhe wetu ama karibu Said Ali amezungumza mengi yaliyo mazuri, na cha msingi au muhimu yale ambayo kwamba yamezungumzwa na shekhe ni sisi kuyafanyia kazi, si kuyasikia hapa hapa na kubali hapa yako kuwe maneno kama yale na kuyafanyia kazi, ndio utakuwa umekwenda kufaidika na maneno kama yale. Na tukiingia upande wa pili katika mlango ama mada ambayo kwamba wanaendelea nayo katika nyakati kama hizi ni Al-Qasas, na tutachagua kuzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam, na tukasema kwamba Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kumsifu katika Al-Qur'ani kusema inna Ibrahima kana ummatan qanitan wa lam yakun min al-mushrikin. Mwenyezi Mungu amemsifu Nabii Ibrahim alayhi salam kwa sifa kama hii, sifa kwa kwamba ni ya upeo, akisema kwamba Nabii Ibrahim alikuwa ni umma, na tunajua kwamba umma ni mkusanyiko, yaani wingi wa watu, lakini Nabii Ibrahim yeye peke yake ambaye kwamba alikuwa ni mmoja, Mwenyezi Mungu anakwenda kutaja kwamba yeye ni umma.
Kwa ile kazi na ile dawa kwamba alikwenda kuifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kumpa sifa ya kwamba yeye ni umma, kwa sababu yeye alikuwa ni qudwatan, ni ruwaza iliyo njema, alikuwa ni imaman, ni imam kiongozi, mualliman, mwenye kufundisha bil khair, katika mambo yaliyo kheri. Ndio utaona katika aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Ibrahima kana ummatan, kisha akasema qanitan wa lam yakun minal mushrikina. Qanitan bimaana kwamba Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim alikuwa ni mwenye kufanya ibada, yaani mwenye kudumu na twaa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile alikuwa Ibrahim ni mwenye kutekeleza ibada ya swala idha afala lahu, pale anaporefusha kile kisimamo katika kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kurukuu au kurukuu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kusimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa qanitun, basi huko ndiko kutekeleza ibada kama ile, kama ilivyokuja aya kwenye sura Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahma, yani anafanya haya akitarajia huko, akitahadharisha na akhira na akitarajia huruma, rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Nabii Ibrahim kwa sifa njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika kulingania kwake yeye tunaeleza kwamba alipata mzazi wake ambaye kwamba yeye ndiye mtengenezaji mkuu wa masanamu katika kile kijiji ambacho kwamba wao walikuwa wakiishi ama kitongoji. Azar alikuwa akitengeneza masanamu na masanamu kama yale wale watu walikuwa wakiabudu ama wakiyasujudia katika ile jengo ambalo kwamba ni jengo maalum la kufanyia ibada. Na Ibrahimu akawa anatizama, anaangalia ibada kama ya kuabudu masanamu, akajua kwamba sio ibada sahihi. Yupo ambaye kwamba anapaswa kuabudiwa, anayepaswa kusujudiwa, lakini sio masanamu, kwa sababu walikuwa wakitazama yale masanamu wale nchi walikuwa wakijua yule masanamu kama yale, lakini hawana uwezo wa kuondosha wale nchi. Na chakula ambacho kwamba walitumia nako wakitengeneza kwa ajili ya wale masanamu miungu yao, kuna panya walikuwa wakija kula, lakini wanapokuja kula chakula kama vile walifanya ni kwamba wale masanamu hawana uwezo wafanyaje, hawana uwezo wa kuwakimbiza ama kuwaondosha panya kama wale. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akamfuata mzazi wake kumlingania ili aweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, atoke katika ule ushirikina. Akawa anamlingania na tuambiwa kwamba Azar ismu sanam, lilikuwa ni jina la sanamu miongoni mwa wale yale masanamu ambayo kwamba yanaabudiwa. Sasa jina la huyu babake Ibrahim, jina lake hasa lilikuwa ni akiitwa Tarikh, alikuwa akiitwa Tarikh wa umuhu, na mamake Nabii Allah Ibrahim alikuwa anaitwa Shani, mke wake alikuwa akiitwa Sara.
Mama yake Ismail jina lake alikuwa akiitwa Hajar, ambaye kwamba ni mke wake nani? Nabii Allah Ibrahim, ambaye kwamba huyo alikuwa ni historia. Sasa Nabii Allah Ibrahim anasema kumwambia mzazi wake, ya abi, ewe babangu, limadha ta'budu hadhihi al-asnam, kwa nini wewe unakwenda kuabudu masanamu? Hii moja katika kule kumlingania ili atoke katika hii ibada ya masanamu. Kwa nini wewe waabudu masanamu kama haya? Kwa nini wasujudia masanamu kama haya? Na kwa nini unakwenda kuyaomba masanamu? Inna hadhihi al-asnama la tatakallamu wala tasma, wakati wajua ya kwamba masanamu kama haya hayazungumzi wala hayana uwezo wa kusikia, wala tadhuru, wala hayana uwezo wa kudhuru, wala tanfa'u, wala uwezo wa kuweza kunufaisha. Hayana uwezo wa kudhuru na sifa pia ya kunufaisha hayana. Sasa kwa nini wewe mzazi wangu ama baba yangu unakwenda kuyaomba na kuyasujudia maswanamu kama haya? Kisha bado anaendelea kumuuliza vitu ambavyo kwamba yeye mzazi wake awe ni mwenye kutafakari, aweze kurudi na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wali ayi shay'in tad'u laha ta'ama washaraba, kwa kitu gani mnakwenda kuwawekea vinywaji na vyakula? Manake yale masanamu wale watu walikuwa wakiwapelekea vyakula pamoja na vinywaji, yani kana kwamba wale watu walikuwa hawana akili na wanafahamu ya kwamba masanamu hawana uwezo wa kunywa, hawana uwezo wa kula, lakini walikuwa wakiwawekea. Sasa Ibrahim alayhi salam anamuuliza babake, kwa kitu gani, kwa nini mnawekea vinywaji pamoja na vyakula? Wa inna hadhihi al-asnama ya abi la ta'kul wala tashrab, wakati mnajua ya kwamba hawa masanamu hawanywi wala hawana uwezo wa kula. Wakana abuhu yaghlabu wala yafhamu. Sasa kwa maneno kama haya ambayo kwamba mtoto wake Ibrahimu anamweleza, yakamwijia na akawa ni mwenye kukasirika. Kwa nini huyu anaambia maneno kama haya? Sasa anakuwa na hasira na anakuwa ni mwenye kukasirika. Wala yafahamu, wala hafahamu kitu chochote, yani yale anayoyazungumza hafahamu kitu. Ni mambo ambayo kwamba yanaingia kwa sikio hili natoka kwa sikio jingine, yani hayaingii wala hayafahamu. Wakana Ibrahimu yansahu liqaumihi wa kana nnasu yaghlabuna wala yafhamuna. Nabii Allah Ibrahim licha ya kwamba alimwendea babake mzazi kumnasihi, aliwaendea pia watu ambao kwamba ni wa kijiji kama kile ama ile jamii iliyowazunguka, amekwenda kwa nasihi pia. Maanake wote hawa walikuwa wakifanya ibada hii ya masanamu. Sasa aliwapa nasaha, watu wakawa ni wenye kukasirika. Kwa nini huyu Ibrahim atupe nasaha kama hii? Kwa nini akashifu miungu ambayo kwamba sisi tunakwenda kuiabudu? Pia nao pia walijawa na hasira na hawakuweza kufahamu maneno ambayo kwamba Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alikwenda kuwaambia. Sasa baada ya kwamba Nabii Ibrahim aliwapa nasaha, alimpa nasaha mzazi wake, hakuweza kufahamu, akawaendea wale watu pia kuwapa nasaha, pia vile vile hawakuweza kufahamu.
Sasa akatia azma akisema, ana aksiru lasnama idha dhahaba nnasu, watu wakishatoka katika mji wakienda, haya maswanamu ambayo kwamba wanajigamba nayo kuwa ni miungu, mimi nitakwenda kuivunja. Sasa tuone kwamba wao watafanya ibada, wataendelea na ibada kama hii ya maswanamu. Sasa Nabii Ibrahimu akatia azma kama hiyo ya kwamba yeye atakwenda kuyavunja maswanamu kama yale. Inshallah, kwa hapa mtakoma. Mwenyezi Mungu akitupa uzima na uhai, kesho tutaendelea kutoka hapa ambapo kwamba tumekwenda kukomea. Kwa haya machache, aqulu lakum wassalamu alaikum wal afwa minkum. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.